Kwenye mchezo wa leo mashabiki wategemee mchezo mgumu sana kulingana na kila ambacho kipo mpaka hivi sasa, kwa sababu Tabora United ni timu ambayo tayari imeshathibitisha uwezo wake wa kuzipiga hizi timu kubwa, hususan hizi timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wa pwani kwa maana ya Dar es Salaam. Imeifunga Azam, imeweza kuifunga pia klabu ya Yanga, imeifunga KMC, na ukiachana na hizo imeweza kushinda mechi nyingi sana za kimaamuzi ambayo imeweza kufanya hivyo. Hivyo hata katika mchezo wa leo tutegemee ni mchezo ambao utaingia katika hali ambayo itakuwa na tension kubwa kidogo kulingana na ubora ambao upo kwa vilabu vyote viwili. Kwa upande wangu naizungumzia sana Tabora kulingana na jinsi ambavyo Tabora inacheza. Tabora ni timu ambayo inapokuwa inacheza na mpinzani ambaye kidogo ana wachezaji ambao wana quality kubwa kumliko yeye, anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na nidhamu kubwa sana. Yaani ni timu ambayo inakuwa na nidhamu kubwa sana na muda mwingi inaamua kukaa nyuma ya mpira huku ikiwasubiri timu pinzani iweze kucheza. Tuliweza kuona ilifanya hivyo katika mchezo dhidi ya Azam na iliweza kuzaa matunda. Ukiangalia katika mchezo dhidi ya Yanga ambao anashinda kwa mabao 3-1, pia iliweza kufanya hivyo. Walikaa nyuma wakaisubiri Yanga, Yanga ikija wao wakatumia mipira mirefu wakacheza counter attack na wakafanikiwa kuweza kushinda. Lakini kwa kitu cha tofauti ambacho naweza kukitizama leo, Simba ni timu tofauti sana na hizi timu nyingine zote ukiangalia timu kama Yanga pamoja na ukiangalia timu kama Azam na hata timu nyingine kama Singida Black Star, kwa sababu Simba ni timu ambayo katika eneo lake la kiungo linakupa kila kitu ambacho unakuwa unakihitaji, kwa sababu Simba ina wachezaji kama kina Ngoma, ina wachezaji kama kina Kagoma, ina mchezaji kama Okejepha ambao ni wachezaji ambao kocha ambacho ataamua kukihitaji kwa siku husika pamoja na approach ya wapinzani ambao atakuja nayo ndicho hicho hicho hawa wachezaji wana uwezo wa kukifanya. Kama Tabora wataingia wakawa compact wakakaa nyuma sana ya mpira, kuna uwezekano mkubwa sana wa kocha Fadlu Davids kuweza kuanza na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kagoma katika eneo la chini, kwani ni wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo wa kupiga passes nyuma ya safu ya wapinzani. Hivyo hii inaweza ikasaidia katika kuwafungua hawa Tabora United, na ukizingatia kwamba huku pembeni ambavyo kulia na kushoto Simba ina wachezaji wenye kasi ambao kama Ngoma atafanya kazi yake vizuri ya kupiga pasi nyuma ya hawa mabeki wa timu pinzani, basi hawa watu wana uwezo wa kuoverlap na kuweza kwenda kuishambulia vizuri kabisa safu ya ulinzi ya Tabora United na hata kuweza kupata magoli kupitia washambuliaji wao tofauti tofauti. Hivyo
Tabora United wanatarajiwa kumkosa Yakuba kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuja. Pengine tutarajie kuona pengine ugumu unapatikana wapi kwa upande wa safu ya ushambuliaji wa upande wa kikosi cha Tabora United.
Sahihi. Ukizingatia jinsi ambavyo Tabora United imekuwa ikicheza, imekuwa ikitegemea sana katika washambuliaji hao. Yacouba Songne imekuwa ikitegemea sana Makambo, hivyo kukosekana kwa Yacouba Songne huenda kukawa athiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama unakumbuka hata mwanzo wa msimu, kipindi msimu ulipokuwa ukianza, waliweza kuwakosa washambuliaji wote wawili kwa wakati mmoja. Waliweza kumkosa Yacouba Songne na pia waliweza kumkosa Heritier Makambo, na hiyo iliweza kuwaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio miongoni mwa watu hata kama hawachangii kwa 100% katika upatikanaji wa magoli, lakini uwepo wao tu uwanjani umekuwa ni kama fear factor kwa timu pinzani. Hivyo kukosekana kwa mtu kama Yacouba Songne kutaiathiri sana Tabora United, hususan kwenye eneo zima la kutengeneza chances pamoja na kuweza kudeliver magoli mengi. Hivyo hiyo kwa namna moja ama nyingine itaweza kuwaathiri sana timu ya Tabora United, na hiyo itakuwa ni advantage nyingine kwa upande wa Simba, kwani mabeki wao wataweza kucheza wakiwa wamerelax na hawatakuwa na ile purukushani kubwa kama ambayo ana uwezo wa kuitoa Yacouba Songne.
Kitu gani ambacho tutarajie kuwa cha kipekee katika mchezo wa hii leo?
Kitu cha kipekee ambacho tutegemee ni mchezo ambao na mtizama Tabora ataingia kwa kumheshimu sana Simba, na Simba unapomheshimu ni timu ambayo inajua sana kucheza na timu ambazo zinajua kumheshimu. Yaani kwa maana kwamba timu inapocheza na Simba ikakaa nyuma, Simba imekuwa ni timu ambayo inafanya basics. Kwa maana kwamba wewe utapokaa nyuma, Simba ina uwezo wa kuja ikakufunga kisha ikaanza kucheza mpira ambao utakufanya wewe uweze kutoka kwenye eneo lao na kuwafuata wao, kisha wakaweza kukufunga zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kitu ambacho nakitegemea katika mchezo wa leo ni kuona kwamba Tabora anaingia akiwa kaiheshimu zaidi Simba na Simba kuweza kucheza mpira kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini hii peke yake inaweza kuwa pia ni hatari kwa Simba, kwa sababu Tabora anapokaa nyuma ya mpira anakuwa ni hatari sana, kulingana na kwamba ana uwezo wa kupiga mipira mirefu na wachezaji wake wana kasi, ana uwezo wa kupiga cross kutoka pembeni, ana wachezaji ambao kwenda hewani ni wazuri kama kina Ebeneza Makambo. Hivyo hii peke yake ina uwezo wa kuathiri, na ndio kitu pekee ambacho nakitazamia katika mchezo wa hii leo.